Makosa ambayo aliyafanya katika dakika 90 na kusababisha penati, basi akaja akayasahihisha katika changamoto ya mikwaju ya penalty.
Unaweza kusema kwamba aliwajibika kutokana na makosa ambayo aliyafanya. Ya, kule ndo kuwajibika sasa.
Kile kilichomtokea Msheri jana ndani ya dakika 90. Of course ni kosa lile ambalo wamelifanya na hakuna mtu ambaye anaweza akasema sio kosa, lakini kwa wachezaji wengine ambao ni tofauti na goalkeeper, kosa kama lile linaweza likawa ni kosa la kawaida kabisa. Alichokikosea pale ni kwamba kwenye ule mpira first touch yake haikuwa nzuri, ilikuwa kubwa, ile receiving yake ilikuwa kubwa, kwa hiyo mpira ukaenda hadi kwa mpinzani na tayari goli liko wazi. Kwa hiyo alikuwa hana chengine cha kufanya, ni either atulie mfungaji mpinzani afunge ama aamue kucheza foul itokee penalty, lakini awe na nafasi nyingine ya kuwajibika kwenye mkwaju wa penalty. Bahati mbaya ameamua kwenda kumchezea rafu mpinzani, imewekwa penalty na bahati mbaya tena amefungwa, kwa hiyo hakuweza kusahihisha makosa yake. Na unaona baada ya pale hata ulikuwa ukiingia mitandaoni, reactions za mashabiki mbalimbali jinsi ambavyo walikuwa wameshaanza kupanic. Nilikuwa nasema huo ndio uzito wa nafasi ya goalkeeper, manake Yanga ndani ya dakika 90 tena masenta back wao walikuwa wanafanya pia makosa kama yale. Kuna kosa alifanya kama lile Ibrahim Bacca, hakupokea mpira vizuri, mchezaji wa Zimamoto akaenda akaupitia.
Ndio.
Bahati mbaya ule mchezaji wa Zimamoto naye first touch yake haikuwa nzuri, lakini angekuwa na first touch nzuri angekuwa na nafasi ya kwenda kuliona lango la Young Africans. Kuna makosa pia ambayo alikuwa anafanya Bakari, lakini uzuri wa mchezaji ambaye yupo uwanjani kunakuwa kuna kama nafasi zaidi ya nafasi moja ya equalize hiyo chance.
Mtu mwingine
Yani sio kwamba mchezaji wa ndani akifanya kosa moja basi hapo hapo tayari mpinzani anaenda kuliona goli. Kunakuwa kuna nafasi nyingine ya kufanya ili kuzuia lile kosa ambalo umelifanya. Lakini kwa goalkeeper wewe ukifanya kosa moja tayari yani umekwisha, hakuna tena nafasi nyingine ya kurecover lile kosa lako. Kwa hiyo kitu ambacho yani logic ya hichi ninachokizungumza ni kwamba makosa kwenye mchezo ni kitu cha kawaida. Ni limetokea kwa goalkeeper ndio maana limeonekana vile, lakini hata baadhi ya wachezaji ambao ni bora na hata mashabiki wa Yanga hawawezi hata kuwanyoshea mkono, lakini wanafanya makosa kama yale. Mfano ni Ibrahim Bacca, kila mtu anajua ubora wake, hakuna shabiki yoyote wa Yanga ambaye anaweza akadoubt juu ya ubora wake, lakini jana naye alifanya kosa ambalo linafanana kabisa na Msheri. Kwa hiyo saa nyingine haina haja ya kuwaweka wachezaji under pressure, kuwanyoshea sana vidole, kuwapa tuhuma ambazo hazina msingi wowote. Ni huo uzito tu wa nafasi ambayo anacheza Msheri, lakini baada ya pale uzuri ni kwamba amekuja kufanya kazi ambayo imemkumbusha kila mtu kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo kiasi gani.